Watu wa Mungu mlioko Tanzania na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania, karibuni sana katika somo la leo. Mungu amekuwa mwema kwetu akiwa anatufunulia mapenzi yake kupitia katika neno lake takatifu. Na leo tuna somo la pekee mno linalosema maiti inayoishi. Yaani ni maiti lakini inayoishi. Kwa nini tusiombe kwanza tunapoanza somo letu? Tuombe. Baba yetu mwema, tunakushukuru mno kwa sababu hata siku ya leo umeona kwamba tujifunze kupitia neno lako. Tufundishe na sisi tukapate kuelewa unapokusubiri, unapomtuma mwanao Yesu Kristo atakapokuja mara ya pili. Neema yako yatosha, naomba yote ni katika jina la Yesu. Amina. Mara nyingi tunaposema maisha, watu wengi tunashindwa kuelewa maisha ni nini. Ukimuuliza mtu anakuambia maisha ni kuwa na nyumba, kuoa au kuolewa, lakini kuwa na familia, kuwa na watoto. Hayo ndi maisha, kwa sababu chakula kipo. Mwingine anakuambia maisha ni kuwa na kazi na kila kitu. Anakuambia maisha ni kupata kidogo marafiki na kupata cheo kidogo. Lakini je, Biblia inasemaje kwa habari ya maisha? Ili tuone kwamba je, hii maiti inayoishi inamaanisha kitu gani? Hebu tuende katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 25. Inasema, kwa sababu hiyo ninawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Maisha tunaambiwa ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Kitu gani kinazungumziwa hapa? Ya kwamba maisha ni zaidi ya chakula, alafu pia mwili ni zaidi ya mavazi. Kumbe kuna maisha mengine tofauti na haya tunayoweza kuwa tunayafahamu. Ni maisha gani hayo? Sasa tuingie katika Biblia yenyewe inasemaje. Unajua, ili tuelewe vizuri, tuende kwenye uelewa wa Biblia yenyewe na waandikiwa wa Biblia walikuwa wanaelewa nini wanaposema maisha. Katika Agano la Kale, katika lugha ambayo imetumika ya kuandika Agano la Kale ambayo ni Kiebrania, wanapozungumzia maisha wanazungumzia neno linaloitwa kaimu. Kaimu ni neno lililoundwa na maneno mawili, kai na im. Manake ni kai im. Manake ni nini? Kwamba kai manake ni hai, alafu im manake ni kama. Yaani huyu mtu atakuwa ni hai kama, yaani sio tu hai, ni hai inategemea na kama. Aha, kwa namna gani? Twende katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mfungu la kwanza hadi la 3 ili tuone ya kwamba huyu mtu yuko hai kama, yaani kuna kitu ambacho kinategemea, kisipokuwepo hicho kitu, huyu mtu hata kama anaishi, tunaona anaenda hivi anaenda hivi, anacheka na watu, ana kazi, amevaa suti nzuri, lakini bado ni maiti. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 fungu la kwanza hadi la 3 kuna maandiko ambayo tunapewa hapa. Anasema, amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Aha. Aha. Kumbe Mungu anawaambia hawa watu ambao sisi tunaona wako hai ya kwamba mtaishika hii amri ili mpate kuishi. Unaweza kujiuliza, kwa hiyo hawa sasa wafu anaongea na maiti au namna gani? Ngoja tuendelee na somo letu. Tunasema mstari wa pili, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, aha, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Mstari wa 3, akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mwanadamu haishi kwa mkate, haishi kwa maandazi, eti haishi kwa kuwa na magari mengi, haishi kuwa na majumba na magorofa, haishi kuwa na familia tu nzuri tu. Hapana, ila akikosa kuishi sasa na neno la Bwana ni maiti. Kwa hiyo mtu utashangaa ni mtu mheshimiwa kabisa, huyo ni mtu mzuri kabisa. Mimi ninaweza nikawa ni mtu mzuri, lakini Bwana akikosekana kwangu ni maiti. Ninaishi ni mtu maarufu, ninaonekana mtu maarufu kabisa na ni mtu wa muhimu katika familia na katika jamii pia, lakini mimi ni maiti. Maiti hii inayoishi. Kwa hiyo Mwebrania ungemwambia hivi maisha ni nini? Angekwambia maisha ni kuwa hai lakini ukiwa na Mungu.
Yaani huwezi ukawa hivi hivi uko hai, unafanya dhambi, unafanya hichi, lakini uko hai. Hapana, ni kuwa hai lakini uko na Mungu. Ndio maana tukasema kaimu, alive if hai, kama. Yaani kama akiwapo Mungu, wewe uko hai, mimi niko hai. Isipokuwepo Mungu, oh, mimi ni maiti. Mimi ninatembea lakini ni maiti, ni mifupa inayotembea, kwa sababu mbingu hazitambui ya kwamba mimi niko hai. Katika kitabu tunazidi kujifunza katika kitabu cha Timotheo sura ya 5 mstari wa 6 anasema, bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Yaani yule asiyejizuia nafsi yake. Unajua mtu asiyejizuia nafsi yake ni yule ambaye anasema kwamba yeyote na aje, chochote atakachokileta ibilisi na kije, bila kutafakari, bila kumumunya na kuchuja, chochote ambacho kitakuja katika maisha haya na aje. Dhambi inatendeka bila kutambua ya kwamba Mungu anakuja na Yesu yu karibu anakuja na atachukua watu ambao kwanza wako hai wanatembea, lakini hata wale waliokufa walio makaburini, ikiwa tu wako hai, walikuwa wamekufa wakiwa hai. Maanake hata kama wako wamekufa, lakini wako hai kwa sababu wamekufa na neno la Bwana, hao ndio watakaochukuliwa. Lakini huyu mtu ambaye unaona amevaa suti kama nilivyowaambia watu wa Bwana, amevaa suti ya gharama tu, yuko vizuri kabisa, fedha kwake sio chochote, si lolote, ana mali za kutosha. Akikuhesabia majumba hapa mtakesha mpaka muda fulani. Akianza kukuhesabia aina ya magari atakuambia kila aina ya magari ambayo wako nalo, lakini bado ukienda mbele za mbingu, katika madaftari ya mbinguni wanaorodhesha kwenye kitabu cha maiti wale watu waliokufa, na jina langu lipo, japokuwa ninaishi na ninaonekana ni mtu wa muhimu katika jamii, lakini mbele za mbingu kwenye vitabu vinapochukuliwa na vinapofunguliwa, mimi niko katika kitabu cha maiti. Mungu hataki tuwe hivyo. Suluhisho letu ni nini? Suluhisho letu ni nini ili tutoke kwenye hilo swali? Twende katika Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Yesu alisema jambo hapo katika Yohana sura ya 10 fungu la 10, anasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Tarudia. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Aha. Yesu alikuja kwa ajili ya kutufufua mpendwa. Wewe unayenitazama na kunisikiliza pale ulipo. Pale ulipo hapo umekaa hapo unaangalia ni YouTube yako katika hii Jihusishe TV. Unapoangalia hapo ambako katika chaneli hii ambayo inatupatia mafundisho na kutusogeza karibu na msalaba wa Calvary. Yesu anasema nilikuja kwa lengo moja. Japokuwa mliniona pale kwa imani mmeniona niko msalabani, nimetundikwa pale. Ni kweli. Ni kama vile nimeonekana ni mtu wa laana kwa sababu nimetundikwa, kwa sababu ninaonekana ni mlaaniwa tu. Lakini nilikuja kwa siri moja. Uwe na uzima mpendwa. Wakati mwingine umekuwa maiti. Wakati mwingine dhambi zinakuelemea, wewe ni maiti kwenye vitabu vya mbinguni vya uzima haupo, mimi sipo. Yesu anasema nina jawabu. Nimekuja kukuletea pumzi uishi. Nimekuja kukuletea uzima. Acha usihangaike sana kwa habari ya mavazi. Usihangaike sana kwa habari ya ule nini unywe nini. Haimaanishi kwamba tusihangaike tukae hivi hivi. Hapana, hangaika, fanya kazi, lakini akilini mwako unajua, je, hivi mimi ninavyofanya hivi ni mifupa inayofanya kazi au ni mtu mzima mwenye afya yake? Suluhisho liko wapi? Yesu amekuja. Na Yesu alipokuja akafa pale msalabani, lakini anasema nilitaka nije kukufufua. Nilitaka sasa uje kuona kwamba wewe japokuwa ulikuwa ni maiti, lakini sasa nataka uishi. Una uwezekano wa kuishi. Mimi ninasema hayo, mwivi haji ila aibe na kunyang'anya na kuharibu, lakini mimi nalikuja kwa lengo moja tu. Mpendwa, uwe na uzima. Yesu anakutakia mema. Anakutaka uwe na uzima. Unajua tutaishi milele. Hivi una habari kwamba Yesu anapokuja mara ya pili atachukua wale watu walioko wazima, hata kama wamelala makaburini. Yesu anasema hao wamelala tu. Ndio maana wale watu ambao ni wanaishi lakini sio maiti, ni watu wazima, hata kama wamelala, Lakini Yesu anasema hao ni wanangu, hao wamelala tu, hata kama wamekufa, wamefukiwa, wametengenezewa hata yale makaburi ambao wametengeneza kwa simenti na ngumu kabisa, lakini Yesu anasema hao wamelala tu usingizi. Siku nitakapokuja, kwa sababu hao wako hai, ijapokuwa wako chini, watanyanyuka, watanilaki mawinguni, watasema huyu ndiye Bwana tuliyemngoja. Bwana anatamani na wewe uwepo. Hivi unajua sasa na wewe uko katika sehemu jina lako Bwana ameshikilia peni, anatetemeka, anatamani ayaandika katika kitabu cha uzima. Hata katika shida unayopitia ile shida unayopitia ile dhambi ile ambayo inakuhangaisha ile inayokufanya uwe maiti, Yesu anasema nimekuja ili uwe na uzima. Ile dhambi ambayo inakung'ang'ania, wakati mwingine unaona sasa kwamba kama vile haufai tena, unafikiria hata kwenda kujimaliza kwa kunywa hata sumu. Ukijiangalia kwamba wewe ni mwathirika wa madawa ya kulevya, ukiangalia maisha yako jinsi yalivyo hapo nyuma, ulikuwa ni mlevi wewe, ulikuwa ni mzinzi wewe, lakini Yesu anasema mimi nimekuja na suluhisho. Bado kikubwa tu wewe ni maiti, lakini naoishi bado kuna suluhisho, unaweza kusimama tena, ili siku nitakapokuja, nitakapoita walio hai waje, wataamka walioko makaburini, hata wewe utakuwa katika sehemu ya wale watakao mlaki. Hebu Bwana akutie nguvu. Bwana anatamani sasa akupe nguvu ili unyanyuke, ili usimame tena, usiwe maiti tena. Bwana anasema imetosha sasa kuwa maiti, imetosha sasa kutisha watu kwa kuwa na mifupa. Yaani unatembea ni mifupa, lakini inaishi, inaongea hii maiti, inafanya hichi, inafanya kazi. Wewe ni mtu fulani katika eneo fulani, wewe ni mtu mkubwa, lakini Bwana anakuambia kwa nini uendelee kuwa maiti? Nimekuja na suluhisho, nimekufa msalabani, nimekuwa maiti mimi ili uwe na uzima tena, uwe nao tele. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Mungu akutie nguvu. Mungu akuonyesha ya kwamba Mungu Yesu yupo na ameleta njia. Tunapomalizia katika Yohana 14 mstari wa 6 anasemaje? Ameleta suluhisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ngoja nikwambie siri. Ninakwambia siri mpendwa. Yesu ndiye suluhisho ya kila kitu. Unataka uwe mzima? Unataka ufufuke? Yesu ndiye suluhisho. Yesu ndiye uzima wako. Yesu ndiye ambaye atakuweka nyama, ataweka nyama, ataweka pumzi, atakupa nguvu, misuli anaweka, mifupa anaikomaza vizuri, anakuvalisha nguo vizuri, viatu vizuri, suti, unakuwa vizuri, unakuwa mtu aliye hai katika wale walio hai ambao wameandikwa katika kitabu kile cha uzima. Unaweza kaniuliza, mchungaji, ni wapi ambapo sasa tunaona kabisa kwamba waliokuwa wako ni maiti wanaoishi waliweza kufufuliwa? Yaani unajua unaweza ukawa ni maiti inaishi lakini ukafufuliwa ili uone kwamba kumbe mimi nilikuwa ninaishi lakini maiti, sasa niko mzima na ni bado naishi. Sasa tutaangalia mafungu katika neno la Bwana tuone jinsi ambavyo kisa kilikuwa kinasemaje. Wale ambao tunawaona kabisa kwamba walikuwa wamekufa, walikuwa ni maiti, lakini sasa Mungu alikuja kuwafufua kwa sababu mbingu zinaona kwamba hawa watu ni wamekufa hata kama wanaishi. Sasa tuende katika Ezekieli sura ya 37 mstari wa kwanza hadi wa 14 inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote. Tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Mstari wa 5, Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Mstari wa 6, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mstari wa 7, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu na tetemeko, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, nyinyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Mstari wa mwisho, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Hawa ni mifupa. Tena mpendwa, sio tu mifupa yenye angalau vidamudamu. Unaambia hii ni mifupa imekauka kau kau, imekauka. Kwa nini? Dhambi inanyong'onyesha wapendwa. Dhambi inakausha, inakuwa kama mfupa. Hawa ni nyumba ya Israeli, hawaandikiwi maiti. Wanaandikiwa ni watu ambao ukiwaona ni wana afya, maana wamekula, wameshiba, wako vizuri, maisha yako vizuri. Lakini mbinguni wanaona tuna jeshi kubwa la mifupa na maiti zinazoishi. Sasa Bwana akaleta ujumbe na ambao anauleta kwako na kwangu sasa hivi. Mwanadamu, anamwambia Ezekiel, mwanadamu, tabiri juu ya mifupa hii ya kwamba itaishi. Tena anaweza kwa kuuliza, hivi mwanadamu, hii mifupa unayoiona itaishi kweli? Ezekieli alivyokuwa kama mimi na wewe, akaona hii mifupa ilivyo mikavu hivi haiwezi kaishi. Ndivyo na sisi wakati mwingine tunavyoweza kuona. Wakati mwingine dhambi zinatupeleka mbali na Mungu, na kijiangalia, mimi nimekuwa ni maiti ninaishi, lakini je, nitaishi kweli? Yaani ni maiti inayoishi, lakini je, nitaishi? Nitafufuka kweli? Nitafufuliwa kweli? Dhambi hii ni ambayo Mungu nimemtenda, nimeenda mbali mno. Yaani dhambi ambayo unashindwa hata kumshirikisha jirani kwa sababu unaona kabisa utatengwa. Yaani jinsi ambavyo watu wanakuchukulia hadhi yako, wewe ni mtu maalum, lakini ukija kumwambia mtu atasema ah, ni wewe kweli unafanya hivi? Lakini Mungu anasema hivi, utaishi. Tumaini lipo, utaishi. Mifupa hii iliyokuwa mikavu iliishi, iliwekewa mifupa, moyo ukawekwa, moyo ukaanza kudunda, unaanza kusukuma damu. Mungu akasema haitoshi, weka nyama, weka mishipa. Bado akaweka ngozi, bado imelala. Anasema tena tabiri juu ya nini? Juu ya upepo. Upepo ukaja toka pande nne za nchi, ukaweka pumzi kwenye hiyo mifupa, jeshi likanyanyuka, jeshi kubwa mno. Sasa mtu wa Mungu, Bwana natamani uwe miongoni mwa hilo jeshi. Mimi binafsi ninawiwa, ninatamani niwemo miongoni mwa ile jeshi. Ninatamani, nimechoka kuwa maiti. Nimechoka kwamba watu wananiona ninaishi, lakini kwenye vitabu vya mbinguni mimi ni marehemu wa muda mrefu. Mifupa imekuwa mikavu, mikavu kau kau, isiyokuwa na tumaini. Ninatamani mimi Bwana anisaidie niandikwe kwenye jina lake la uzima, kwenye kitabu cha uzima. Sasa sitamani niwe peke yangu, kwa sababu tumeambiwa hapo ni jeshi, hakuwa mtu mmoja, ni jeshi. Bwana ana uwezo wa kufufua jeshi. Hata kama wewe unaona kwanza kwamba mimi nina nafasi kweli, ngoja nikwambie, nyumba ya Israeli ilikuwa ni jeshi na wote walifufuliwa, wote wakapata nafasi. Kwa nini sasa isiwe wewe? Unaweza kujiuliza, hivi inawezekanaje? Hivi ngoja labda nianze kubadilisha mwenendo wangu mimi kwa kujikaza mimi mwenyewe. Ngoja tuone Bwana anatushaurije katika kitabu cha Zekaria 14 mstari wa 6. Sikiliza. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Mtu wa Mungu, hatuwezi kusimama isipokuwa kwa roho wa Mungu. Hatuwezi kusimama tukawa watu walio hai isipokuwa pumzi ije ambayo ni roho wa Mungu. Hebu tumruhusu roho wa Mungu afanye kazi ndani yetu. Ni kweli tunapohangaika tule nini? Wakati mwingine unawaza kwamba tule nini? Leo tunywe nini? Leo ni vaeje? Lakini hebu hayo sawa yaweke, lakini kuna jambo usilisahau. Je, mimi ni maiti? Je, niko hai au ni maiti inayoishi? Je, ninahitaji Mungu atie roho yake mtakatifu ndani yangu ili nipate kuishi? Huwezi ukapendeza Mungu, huwezi ukampendeza Mungu kwa nguvu zako mwenyewe. Mwisho wa siku utaona kabisa kwamba inaitwa huyu ni mnafiki, kwa sababu tunajaribu kwa matendo yetu wenyewe, lakini hatuwezi kufanya.
Fungu la mwisho ninakutia moyo katika Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 6 hadi wa 8 anasema, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Mstari wa 7, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Mstari wa 8, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Utauwa maanake ni kuwa na Mungu pamoja na kuridhika ni faida kubwa mno kuliko mshahara wowote ambao unaweza kulipwa hapa duniani. Maisha sio tu mali kuwa na hapa. Hebu Mungu akutie nguvu mtumishi. Mungu akusaidie. Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu. Amina. Basi tuombe, mtu wa Mungu. Tuombe. Baba wa mbinguni, kuna msikilizaji pale amesikia neno lako. Kuna mtazamaji ambaye sasa ametazama na amesikiliza somo hili, Maiti Inayoishi, na ameguswa moyoni mwake ya kwamba kwa kweli anatamani kufanya matengenezo. Baba, naomba umhakikishie ya kwamba bado nafasi yake ipo. Wewe kama walinipa mimi hapa nafasi ya kukufahamu, sembuse huyu mtu ambaye pia ulimfia. Baba, asante kwa sababu umetupatia fursa hii. Lakini Baba, asante kwa sababu tunakusubiri mara ya pili tuje kukuona tukiwa hai. Endelea kututia nguvu, endelea kutupatia nyama, endelea kututia pumzi katika maisha yetu, katika mifupa hii ambayo tumebaki mifupa kwa sababu ya dhambi. Tuendelee kunyanyuka katika upya na uzima. Naomba yote katika jina la Yesu. Amen. Mungu atubariki katika jina la Yesu. Amen.